Ili kasheshe la juzi lilivyotokea na mama Shadi akajiunga iko huko. Shea. We Shea, nitakunyonga. Nitakunyonga, nalia nini huyo? Mwangalia usimuumize. Fungua mlango. Ninachoka mwenzenu. Nachoka mimi.
Oho, o jamani, huyo huyo huyo. O jamani, nimezoea uswahilini, Masaki nkafanye nini wakati mtaani kwetu kuna watu hawana hata dini? Au ni ng'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ni ng'oi o mama, au nitoi mtaani kwetu, au ni ng'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ni ng'oi o mama, au nitoi, au ni ng'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ni ng'oi o mama, au nitoi mtaani kwetu, au ni ng'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ni ng'oi o mama, au nitoi.
Bwana kutana na dada wazuri hapa warembo, mbona nikimbia dada yangu? Dada, hebu subiri sasa. Njoo kwanza, hamna balaa, tunaongea tu, tunapiga story tu jamani. Sisi hatukuchukui video sisi. Subiri sasa, mbona unakimbia? Kwanza umependeza.
Haya, asante.
Pili mzuri, alafu unaogopa kamera jamani. Eti unaogopaje kamera wewe sister du mzuri? Unaweza kuta ndo bahati yako kaonekana hapa. Akakupenda Diamond, Alikiba, umeona eh? Bwana dada mimi nimempenda, namtaka. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Niambie basi unaitwa nani? Jamani. Leo bwana nimekuja kwa mama wawili aka Zombie, wenyewe wanamuita Zombie kama Zombie, aka Mbea wa Kingugi.
Au Mbeya Kingugi. Hiyo zombe chini.
Nilisema kwamba nitakuja na nimemfuata. Nataka niwape mrejesho kuhusu wale wadada wale wanajiita tim nani? Tim Shari wenyewe wanajiita.
Sio timshari sasa.
Tim nani wanajiita?
Sio hata timu mashilingi.
Tim Mashilingi, Madolari.
Hapa madolari.
Yale matusi walikuwa wakimtukana Zombie. Zombie sasa hapa leo nimekuja kwamba arudishe au adhihirishe kwamba yale waliokuwa wanaongea si ya kweli ama ya kweli. Bwana Zombie bwana, juzi mimi nilienda kwa wale wapinzani wako. Nilienda kwa Mrs. Waterguard aliyekuwa, nikapiga naye story. Baada ya kupiga naye story nikaenda kwa mashoga zake. Nilipofika kwa mashoga zake, nadhani uliona video mtandaoni au kama hujaona basi watu wamekwambia.
Nimeona. Nimeona.
Kuna baadhi
Basi ndo wao wenye simu kubwa hapo hao ndo ambea hao Kwa huku na ya huku.
sawa sawa, kuna baadhi ya maneno watu kama wawili hivi wameongea maneno wameongea maneno mengi sana.
Wao watatu wa 100, mimi siwaogopi mbona? Kwani unaongea hadi unasubiri.
Labda kwa kuongeza kidogo naweza nikakuwekea neno hili hapa.
Usiniwekee chochote, mimi kitu nimeona na swahitaji hata niwaone.
Kumbe kila kitu umeona eh? Sasa umeona huyu dada huyu. Huyu hapa unamfahamu?
Namjua sana naye ndo alikuja leo.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Zulfa au Dazu.
Zulfa au Dazu.
Au Dazu.
Sasa hapa nataka tuanze na huyu Zulfa. Huyu Zulfa wewe una ugomvi naye gani?
Nashukuru sana. Huyo Dazu mara ya mwisho, tuseme kama wiki zilizopita. Yaani kwamba kiufupi sina ugomvi nao. Sina ugomvi naye huyo. Sina ugomvi naye. Huyo ni udugu wangu wa karibu tu. Mwisho hapa juzi juzi tulikuwa wote bondeni hapo Nyegezi, kuna ukumbi hapo Nyegezi. Ndio mara mwisho tukuonana tena. Na hapa mtaani tangu ametokea hayo, kwa maana imekuwa makundi wa huku na wa huku. Ushaona neno hilo? Kwa maana Dazu anakaa huku na watu wengi wanatoka huku, wa wenye magomvi yetu wanatoka huku. Sasa sikujua kati wa sumu gani huyo binadamu. Ila nakumbuka mara ya mwisho kuna shughuli mdada mmoja anaitwa Mama Zai. Anakaa maeneo ya Mabomba Sita, alikuwa na shughuli. Shughuli ilikuwa kwanza ya muda, hiyo ya kwanza. Hiyo shughuli ilivyokuwepo, kuna udugu wetu anaitwa Mama Auli Chawa, Mama Alima Chawa. Walikuwa wanagombania kiti na Nando Mondo, anaitwa Nando Mondo.
Hiyo ndio sababu ya kugombana na huyu.
Ndio nakuja, ndio vyanzo hivyo, kwa sababu lazima niongee hilo ndio vitu vikamilike. Wakati huo Dazu hadi shughuli hiyo tunaongea naye vizuri tu. Ila kuna matabaka ambayo alikuja nao si hatuendani nao. Kwa maana yeye akawakazoea sana wakule kuliko sisi huku. Basi shughuli ile Nando Mondo, anaitwa Nando Mondo, udugu wa rafiki yangu Jamila Nando Mondo. Wakawa wanagombania kiti. Kiti cha kukalia hichi. Ila hakuwahi kupigana. Hata mama shughuli mwenyewe hakujua kama watu wanagombania kiti. Kini ukumbini. Ukumbi mmoja anaitwa Benanz Parking Benanz, upo maeneo kama unaenda kwa Mawenja. Basi Dazu yeye aliona ile kesi anaijua. Na mimi mwenyewe nimeona, tuliona wengi tu. Na haikuendelea ile kesi, haikuendelea. Na mama shughuli hakuchukua maiki kumtetea mtu yote kwa sababu hata hajui kama watu walipigana ukumbini. Unajua mama shughuli alikuwa na harakati za shughuli. Hakujua kama watu wanapigana.
Basi kwa kuamka tuna udugu wetu anaitwa Mama Zai, na yeye naye ni shoga yake wa siku mbili hizi. Ila sisi ni shoga yetu ni wa muda. Tangu Dazu ya jamii ya umji. Huyo dada akafanya shughuli nyingine juzi. Achana na ile. Akafanya nyingine juzi. Inasemekana kwamba Dazu ndo mpelekaji keki na au ndugu wake ndo alikuwa anasema anapeleka keki Dazu, anapeleka keki yeye haya. Ila kwa vile hajatualika basi sisi tutaenda kwa huyo huyo alotualika. Shughuli imefikia Dazu keki ya kuleta. Si umenielewa? Keki ya kuleta akaanza maneno. Hajapeleka keki. Wao ndugu zake wenyewe. Kama jamani kama hajapeleka keki basi itakuwa basi labda kuna kitu kimesiganisha ndio maana hajapeleka keki au riziki ilikuwa labda hajapata hiyo siku hela.
Ndio.
Sasa utasemaje? Haya. Kwa kuamka akachukua na mtu kapiga simu kutoka mazingira hayo anapoishi yeye huyo Dazu. Kapiga simu kwa Mama Zai juu. Mama Zai unakalia nini matako imara mgongo? Dazu hajaleta keki kwa sababu katiwa sumu na udugu wake. Anavotiwa sumu mimi nipo, huyo mtu huyo. Alikuwa huyo mtu na watu wawili kwa maana Dazu na yeye mwenzie anayemtia sumu. Yule anafanyaje? Anaichora ile picha. Kwa hajaleta keki kwa sababu katiwa sumu, kaambiwa aje ukipeleka keki kwenye hiyo shughuli ya udugu wetu na sisi. Kuna watu wanaitwa madolari. Wakija na wao wewe uonekani mtu, utaonekana wewe kenge mmoja tu. Kwa achana nayo shughuli. Akacheza anapochezaga ni Mama Zai mwenyewe, si ndio? Sasa itakuwaje labda keki mimi kama sijapeleka? Nishakwambia achana nao, sitaki kujua. Mimi usipeleke keki kwa sababu wao madolari watapendwa wao, kwa sababu hata kulikuwa na shughuli Benanz. Ilikuwa ugomvi. Huyu mwenye shughuli alichukua maiki, akawachamba, akamchamba hao watu wengine, ila madolari kafanyaje? Akawatetea kwa sababu ni udugu wao. Kwa hata wewe ukienda sasa unajipendekeza, si umenielewa? Huyo Mama Zai ndo kapigiwa na huyo mtu kutoka maeneo hayo hayo. Mama Zai akasema sio poa. Akachukua simu akampigia mimi na udugu wangu anaitwa Mama Rukia Madolari. Akampigia Mama Rukia ndo ana namba zake. Hadi mimi namba lakini simu sina. Za asubuhi nzuri kwema kwema. Aya, nilikuwa nimepata habari imepigwa simu kutoka sehemu huko kwa kwenu. Inasemekana Dazu hajaleta keki kwa sababu ya nini? Niliwateteeni nyinyi nani Benanz Parking. Kwa hata huku akileta keki ataonekana sio mtu kwangu. Na nyinyi mnaanzisha ugomvi kawaida yenu kwenye shughuli mnaanzisha ugomvi mnatamba sana, si unajua? Mambo ya kutamba taarabu. Kwa mnaweza mkamkwaza Dazu bado nikakuteteni nyinyi. Mama Rukia, hebu niambie. Benanz Parking mimi najua kama ulitokea ugomvi japo ni shughuli yangu. Akaambia hujui muda wenyewe hata hujaingia wewe uko saluni. Ila sisi tuliwahi kuja na mkinda ulianza na sisi tukaingia. Mama Rukia msalie mtume, mimi kweli naomba useme usinifiche. Mimi najua kama nyinyi mligombana. Akasema kwanza ugomvi sio ugomvi, ni kugombania tu kiti na Ndomondo na huyo mama Alimachawa udugu wangu sasa hivi yuko Tanga. Alikuwa anaishi hapa kwangu. Haukuwa ugomvi na dakika mbili aligombelezewa akaambiwa mnadhalilisha shughuli ya mwenzenu. Wakaachana. Sasa mbona imeonekana mimi nitamtetea ninyi, nitakuteteeni, ndio maana Dazu hajaleta keki. Mama Rukia akasema mimi sikumbuki kama watu walipigana, aligombania kiti tu. Mama Rukia kaishia hapo. Kutoka na mimi Mama Rukia ni udugu wangu na sichelewi kwake kwenda. Na hata hapa yupo yuko huko nyuma. Nikaenda ule muda akaniambia mama wawili hapa mazee kapiga simu sasa hivi. Sijui umeelewa kipengele hicho. Kapiga simu anasikitika kwamba Dazu ameshindwa kuleta keki kwa sababu katiwa sumu na mtu, huyo mtu alionisimulia sasa. Huyo mbea pembeni huyo. Anavotiwa sumu huyo mbea yuko pembeni ndio alopiga simu kwa Mama Zai. Apeleke aleti keki kwa sababu madolari utawatetea. Niambie mama nani ndo Mama Rukia sana nsimulia mimi. Nikamwambia mbona hamna mtu alogombana? Ngoja mimi niende kwa Dazu kivizuri tu kwa sababu sina ugomvi naye. Titi mpaka kwa Dazu kwa saa 2. Dazu pa nimegonga hayupo. Nikamkuta udugu wangu na udugu wangu kuna kakaangu anaitwa Hasani, nikamkuta mkewe. Nikamwambia nani wifi vipi poa? Dazu umenionea? Akaniambia Dazu hayupo katoka, hiyo labda baadaye au asubuhi. Nikamwambia ina shida nataka kurudi, kuna mtu mmoja anaitwa Malkaisi, kukaa na mwingine anaitwa Mwajuma. Mwingine sikumkumbuki nani. Nikamwambia jamani hapa kuna salamu. Mama Zai kapiga simu kwamba 1 2 3, ila simu imepigwa kwa Mama Rukia. Ila mimi kutoka na kazi yangu Mbeya, si ndio? Na mimi nafanya vile vile Mbeya yangu endelee. Dazu akipanda nafasi kama akirudi hata sasa hivi mwambieni aje kule tumtosheleze. Sio kumpiga wala sio kiugomvi. Tumsimulie alotokea ambaye kwenda kumpelekea keki. Kapigiwa simu na nani? Na huyo mtu. Kweli Dazu sikumuona kwa kweli. Sikumuona siku ya pili, sikumuona tena. Hatukuonana tena kwa kweli. Ndugu mtangazaji, mpaka hivi ninavyoongea leo. Mpaka imetokea matatizo haya. Ndio Dazu tunamwona mtandaoni, anamchamba hadi Mama Rukia, akamchamba mwenyewe Mama Rukia kaona posti. Ila Mama Rukia sitaki apendage ugomvi kwa sababu hata hii kesi inamuhusu. Lakini mtangazaji ulimuona Mama Rukia kaongea? Mama Rukia akasema mimi sitaki waache waongee mpaka, lakini usiku si watalala. Mimi sipendi. Nataka mtu mpaka niguse machoni anifuate kwangu. Lakini zado wanaongea waache waongee. Sio mwenyewe kipengele hicho. Basi mimi nikapotezea. Kupotezea akili kila baada ya siku mimi salamu zinanifikia kwamba Dazu mimi atanipiga, Dazu ana ugomvi na mimi. Na udugu wangu hapa anaitwa Mama Muchenga. Chenga chenga kweli inaga mchele hiyo. Sijui mnanielewa. Na huyu namjua tangu enzi askari anavaa kaptula. Tangu mwanamume anayekaa naye mimi ndo sababishwa kumpata mwanaume. Mpaka unavyomwona hapa amezaa mtoto.
Mimi mwenyewe tangu uzazi nina mimba miezi miwili, wiki huyu hapa ananisaidia. Si unajua mambo ya mimba? Mpaka namzaa mtoto operation kubwa, kazi anaifanya huyu binti. Nitakosa nitamwachaje mimi huyu? Siwezi kumwacha kwa maana mimi kwa kama mdogo wangu hadi kwetu huyu anamjua mama Mu. Tofauti hata na wao wanavyojua wao. Basi huyu mdada akawa na shughuli hapa juzi. Shughuli nimekaa mimi na huyu pale tunapanga mipango yetu. Mama wawili niletee keki, nikamwambia haina shida. Keki andaa mwenyewe, mimi nitakuletea mkinda. Mkinda 70 60 kitu gani? Kweli mkinda mimi nimempelekea. Kidogo kuna mtu anaitwa Mama Shadi akatokea vu kama msiuka yani. Kuja alikuwa yeye na mdada anaitwa Asha Samaki. Katukuta wenyewe tuko pale aliposimama Shabani bonge la bwana pale. Kuja kaja, vipi sasa hizi nzuri ya shughuli naendaje? Kama shughuli popoa. Naambia mama ndugu wangu, nikuletea mziki. Huyu akamwambia haina shida, lete huo mziki, lakini hali yangu mimi najua mwenyewe. Acha tu mkinda anauleta mama. Hamna. Kani mziki huo bei gani? Mimi naleta mziki. Basi haina shida. Tukachukua namba, kuna mtoto anaitwa Puchu, piga mziki. Ulimkuta pale ukumbini. Yule pia mwanangu. Tena mwanangu sio Kingugi. Mwanangu yani mwanangu wa zamani, hadi babake mwenye msiba wake mimi nimezika babake Puchu. Tangu Puchu mdogo anajiita Pocho, sio Puchu. Ila wao wajua nadhani nimemjulia hapa. Puchu wewe, mimi hapa tuna kazi, mama Shadi anataka mletee mziki mama Mu. Ila kazi yangu mimi ni mkinda. Kwani kwa naomba vipi? Utufanyie nani, utupunguzie bei. Puchu akasema haina shida. Keni 50, 50 hatuna. Basi haya 40, 40 ndio bei ya mwisho. 5,000 ya nauli alitoa yeye, mama Mu alitoa nani? Yeye mwenyewe. Wewe, 5,000 akatoa huyu nauli ile toyo kuleta mziki. 40 ndio mama Shadi akwamba yes ndio kajipiga kifua mziki. Basi shughuli imefika kweli, mziki kauleta. Na mimi mkinda wangu pambe kama chalambe tu. Ilikuwa shughuli hapo maeneo ya Kubiti na Machi hapo nani juu hapa nani hapo Beach Boy kwa juu. Shughuli imepita vizuri tu. Kupita shughuli kwa kuamka siku ya kwanza, siku ya pili huyu anaenda kupata habari. Mama Shadi akaja hapa amesema hivi mziki kwa kodi 100,000. Na hata mziki utaulipa tu. Huyu akabidi aje mama wili. Mbona yule mtu mbona mbabaifu, shughuli jana tu. Leo anaanza kuongea maneno. Kani mziki ule 100,000? Ngambia bwana we, mziki si 40 na wewe upo, uzuri zaidi na huyu yupo. Kwa maana yeye kama yeye alijipiga kifua alitoa 20 tu. 20 huwezi amini shughuli ilivyoisha huyu katoa kwenye box la keki. Mungu ndio shahidi. Mama wili naona mambo leo yakataa, udogo wako 20 ana. 20 anatoa kwenye keki. Ngambia utazalilika wewe, si ndio? Mziki atakuondoka wewe hela una, atajulikana alokuletea keki huyo mama Shadia. Chukua tu hela kwenye hilo nini box la keki, mpe huyo kaka, akapoa Puchu anaondoka. Kwa maana hapo sema ndugu mtangazaji 20 sikatoa huyu, 20 katoa mwenyewe. Anadai bei gani mama Shadia hadi sasa hivi? Sio 20. Akitaka ushoga uendelee, inabidi huyu atoe 40. Kwa maana mziki 40, 20 katoa mwenyewe kwenye box la keki, 20 katoa yeye akaondoka jika, kaondoka hana hela. Basi nikamwambia tulia. Maneno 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 yameendelea. Hapa kati tukaja tukaikana sawa. Kwanza mama Shadia mimi nikaja nikagombana naye. Tukaena sana sawa. Alivyomnunia huyu na mimi akininunia mimi na huyu ananinunia. Sasa najua huyu ndo wale wale. Basi ili kasheshe la juzi lilivyotokea na yeye mama Shadia akajiunga iko huko. Shea. We Shea, nitakunyonga. Nitakunyonga nalia nini huyo? Mwangalia usimuumize. Fungua mlango. Ninachoka mwenzenu. Nachoka mimi. Basi kwa akimwona huyu mama Shadia kama kaniona mimi, mineno huyu mtoto ana raha. Akimwona mara chawa, mara zombi, umjui mama wawili wewe, hata kukunguta siku moja. Umjui huyu akamwambia niko naye tangu askari anavaa bukta. Mpaka sasa hivi askari anavaa jaketi na suruali. Alipili kama kugombana anagombana na nyinyi. Agombani na mimi. Sijui mmenielewa tangu zoezi lile limetokea na wale watoto wale. Dazu ndo kama hivyo naye alitiwa sumu, yani sumu yenyewe kwa maana salamu kwanza alizopewa, sizo ambazo nimeziacha, si umenielewa? Kutokana na wale nilioachia, nao ndo wale wale. Wale wale. Kwa lazima hawezi kunipenda mimi, lazima nikandamize. Basi Dazu tumekana na mimi kinyongo kuhusu lile zoezi la zile salamu za Benanzi za yule mwenye shughuli. Ndio tayari siongee, yani hapa ndio tayari sababu hatujaonana, lakini hata tukionana tusingesalimiana.